Crazy Rocket now available on PMBet.
Kuelekea katika hii mechi kuna vitu ambavyo mashabiki pengine wanahitaji kuvisikia, na moja kati ya vitu hivyo ni kuendelea kuwaaminisha watu kwamba timu iko vizuri. Sasa of course ukija kuanza kupitia kufanya review ya matokeo na matukio ambayo yanakuwa yamefanyika ndani ya msimu huu ambao unaenda robo finali kukutana na Al Ahly, na watu wawakumbusha bwana, unaenda na timu ambayo ilifunga mabao 5. Kuna kauli nafikiri ambayo yeye alikuwa anaitafuta kama engo ya kwenda kuwapa faraja wana Simba ili kuendelea kuambia kwamba timu
Ilibahatishwa
yetu ilibahatishwa tu, lakini sisi hatuna ubovu huo ambao pengine timu ya ubora wa Yanga kutufunga sisi mabao 5. Lakini najaribu kuipima hiyo kauli na namna ambavyo unajua saizi mashabiki wa soka ni kama akili ziko sawa, yani sio watu ambao unaweza ukawadanganya kirahisi, kwa sababu so far nimejaribu kupitia ta response kutokana na alichokiongea watu mashabiki wa Simba wanaambia bwana, hebu hizo habari tuachane nazo, tu focus na mechi dhidi ya Ahly, umeona?
mechi.
Sababu leo hii haiwezi kaja kuingia akilini kwamba timu Simba kufunga bao 5, Yanga wamebahatisha, Yanga ambao imewafunga timu kama 8 hivi mabao 5, umeona? Kwa so far ni uwezo.
So far ni uwezo.
Yeah.
Tunamtafsiri vipi sasa CEO yeye kama yeye kwa kauli hii ambayo ameizungumza?
Mimi nadhani kwenye interview ya jana, si ndio? Kuna vitu vingi sana ambavyo kuna moment alikuwa akiongea unaona haviko sahihi. Ukianza na hiyo kauli ya kusema kwamba walibahatishwa, siamini kwa sababu game plan ndio ilienda kuwakataa zaidi Simba. Of course kipindi cha kwanza walicheza vizuri sana na walikuwa wana upande mzuri sana ambao walikuwa wanatumika zaidi Kibu Denis kwa ajili ya kwenda kuwa athlete zaidi Yanga katika upande wa eneo lao. Na baada ya kutolewa kwa Kibu Denis baada ya kuweza kuumia ni nani kocha Robertinho alifanya replacement ya mchezaji gani kuhakikisha kwamba ule upande hauvuji kwa asilimia kubwa. Nadhani changamoto ilianzia pale, na hapa ndio huwa mara nyingi tunaanza sasa kumtafsiri kocha kimbinu zaidi. Yaani kocha ni yule ambaye anatestiwa kimbinu alafu naye anajibu kimbinu. Baada ya Gamondi kuona kwamba mchezaji ambaye alikuwa anawasumbua kwa asilimia kubwa ametoka kwa majeraha, kwa hiyo na yeye alienda zaidi kwenda kuongeza nguvu katika ule upande ambao tayari Simba wamepunguza nani mchezaji. Kwa hiyo naamini kuanzia hapo game plan ya kocha Robertinho ilionekana ikipotea kwa asilimia kubwa na tukaanza kushuhudia idadi kubwa zaidi ya magoli. Na hauwezi ukasema kwamba Yanga waliwabahatisha kwa sababu kitu kimoja tunaangalia katika huu msimu. Ingekuwa ni Yanga msimu uliopita, of course tungeanza kuwa na doubt kwamba kwenye ule ushindi kweli walibahatisha, kwa sababu ushindi wao mkubwa ulikuwa ni magoli 2, wamefunga sana magoli 3. Ukitafuta mechi